Mnamo mwaka 1839, nje kidogo ya mwambao wa Cuba, Waafrika zaidi ya 52 kwenye meli ya utumwa ya Hispania iitwayo Amistad waliamua kuasi. Na kiongozi wao alikuwa kijana mwenye jina la Sengbe Pieh, mkulima na mfanyabiashara kutokea Sierra Leone, aliyetekwa akiwa katika harakati za kimaisha na kujikuta akitenganishwa na familia yake na kuwa mikononi mwa wafanyabiashara ya utumwa. Sengbe Pieh pamoja na wanakijiji wengi wakiwemo watoto, wanawake na wanaume wakanunuliwa na wauza watumwa wa Kireno na kuwekwa katika meli inayoitwa Tecora. Meli ilisafiri ikipitia bahari ya Atlantic kuelekea Cuba. Ilikuwa ni safari ndefu na yenye vitendo vya kinyama visivyovumilika. Sengbe Pieh na watumwa wengine waliteseka kwa njaa, magonjwa, adhabu kali za vipigo zilizopelekea wengi kufa. Wale waliokufa kwa njaa, mateso au kwa magonjwa walitupwa baharini. Baada ya meli ya Tecora kufika Cuba, kapteni wa meli hiyo akadanganya na kusema watumwa kwenye meli yake ni wazaliwa wa Cuba. Alidanganya kwa sababu katika kipindi hicho biashara ya utumwa ya kimataifa ilikuwa ni kinyume cha sheria, lakini ilikuwa ni sawa kuuza watumwa waliopo Cuba. Sasa Sengbe Pieh akabadilishwa jina na kuitwa Joseph Cinque. Kwa lugha ya Kireno, jina la Cinque lina maana ya tano. Don Jose Ruiz na Don Pedro Montez walikuwa ndio wamiliki wa mashamba yaliyopo Cuba, nao walihitaji watumwa wa kuwafanyia kazi. Hivyo wakamnunua Cinque pamoja na watumwa wengine wa Kiafrika wapatao 52. Watumwa hao wakawekwa kwenye meli iitwayo Amistad na safari katika kuzunguka kisiwa ikaanza kuwapeleka yalipo mashamba. Katikati ya safari, Cinque aliweza kuhamasisha watumwa wengine kisiri, nao wakaweza kuvunja minyororo na kuamua kuasi. Walipofanikiwa kumuua kapteni wa meli na watu wengine na kuiweka meli chini ya mamlaka yao, wakamwacha nahodha wa meli na kumwamrisha arudishe meli hiyo Sierra Leone mahali walipotokea. Lakini nahodha akawapoteza, badala ya kuwarudisha nyumbani kwao akaelekea kaskazini. Pieh na wenzake walikamatwa na jeshi la wanamaji wa Marekani na kufikishwa mbele ya mahakama ya Marekani na kuanzishwa kesi iliyopewa jina la Amistad. Wamiliki wa watumwa walidai shehena yao isafirishwe kwenda Cuba, lakini makubaliano yaliyosainiwa Marekani yanakataza biashara ya utumwa katika bahari ya Atlantic, na hivyo wanaharakati wa Marekani wanaopigania kukomesha utumwa walidai kuwa Waafrika hao waliuzwa kwenye utumwa kinyume cha sheria. Sengbe Pieh alitoa ushuhuda uliogusa hisia za watu wengi kupitia mkalimani. Baada ya miaka miwili, Waafrika hao wakaachiwa huru. Wakomeshaji utumwa waliandaa mkutano ambapo Pieh alishiriki na kueleza masahibu yanayowakuta watumwa. Kulikusanywa fedha za kukodi meli ya kuwarudisha Afrika. Mnamo mwaka 1842, kundi hilo la watumwa huru walirejea Sierra Leone wakifuatana na wamisionari wa Kimarekani. Kesi ya Amistad ilipata maarufu pande zote mbili za bahari ya Atlantic na inaangaliwa kama hatua muhimu katika mchakato wa kukomesha utumwa nchini Marekani. Nchini Sierra Leone, ujasiri wa watu hao waliofanikiwa kurudi nyumbani ulipanda mbegu ya kugombania uhuru wa nchi yao. Japokuwa Sengbe Pieh au Joseph Cinque alibaki kukumbukwa kama kiongozi jasiri, lakini alibaki na majonzi baada ya kufika nyumbani kwake na kukuta kijiji chake kizima kilikuwa kimeangamizwa. Na tokea kipindi hicho hakuweza kuonana na familia yake hadi alipofariki. Baadhi ya madai yanasema familia yake ilichukuliwa utumwani. Sengbe Pieh alikuwa mtu alizalisha mizizi ya ujasiri hata kwa Wamarekani weusi waliobaki Marekani, kwani hakujitetea mwenyewe bali alitetea na Waafrika wenzake kupata uhuru, na hivyo hadi leo anakumbukwa kama mzizi ulioanzisha itikadi za kudai haki kwa Wamarekani waliochukuliwa utumwani.